J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Nasoro, tuje upande wa pili tukijama Young Africans. Bwana Soro, kuna video ina trendi sana bwana. Bwana wewe ukiwa kama unaua jitihada za shabiki mmoja wa Simba ambaye amehamia upande wenu, kwa nini hutaki kumpokea?
Hii habari kweli inatanda. Hujue mimi sio mnafiki. Mimi nimezaliwa kuwa sio mnafiki. Na pili nataka kuambia watu, maana katika hiyo hiyo ina clip kuna ndani kuna mwanangu mmoja akanipigia simu, mwandishi wa habari, kumbe baba wewe sio Mtanzania. Kwanza hii nimweke sawa. Mimi nimezaliwa Ocean Road. Sawa, mimi nimezaliwa Ocean Road. Shule nimesoma nani Mwenyamala B, mwalimu mkuu Ndeka. Sekondari nimesoma Muislimu, Headmaster Sharifu. Nakuja mimi sio mnafiki kwa sababu hujue Simba na Yanga kuna vinasaba. Vinasaba vipi? Simba na Yanga upendo ukubwani. Sawa, Simba na Yanga unaanza utotoni, unakuja mpaka ukubwani. Si ushanielewa mpaka hapo? Sasa wewe ukiniambia mtu mkubwa unahama Simba unakuja Yanga, mimi ndo hapo sikuelewi. Na sitokuelewa kwa mimi, lakini
Kwani yule ni mtu wa kwanza kutoka Simba kuja Yanga au mtu kutoka Young Africans kwenda Simba?
sikumzungumzia yeye. Hadi Haji anakuja Yanga, mimi nilimkataa. Si naomba unielewe. Hadi Haji Manara anakuja Yanga, mimi nilimkataa. Hakuna ushabiki wa Simba na Yanga ukubwani. Hili na nitaendelea kuongea. Na hata kama watu watanichukia, wanichukie, nitaendelea kuliongea mpaka nakufa. Ndugu yangu, nikuulize kitu kimoja. Wewe anaweza mtoto wako akawa chizi, unaweza kumkataa? Kwa sababu mtoto wako chizi? Si mwanao? Kwa hiyo unaweza kuhama timu kwa sababu ya shida? Kama unahama timu kipindi cha shida, basi wewe sio mwanachama na wala sio shabiki wa mpira. Hizi timu kuna kipindi cha shida, kuna kipindi cha njaa. Yanga ndani ya miaka 4 nyuma inapita. Kama naongea clip hiyo Osama ananisikia. Sisi tupo Benjamin William Mkapa. Tunaiangalia Yanga yetu, watu washasi kuja. Sisi tunaangalia tunaondoka nyumbani, matumbo yanauma ya moto. Yanga mbovu. Ulimsikia kuna mwana Yanga yoyote kaenda Simba? Kwa nini sasa hivi Yanga inaanza kuwa ipo vizuri, imetulia, wao ndo wanatoka wanakuja kwetu? Kuna nini? Ndio kitu najiuliza mimi. Na hapo bado sijapata jibu. Kwa sababu Simba na Yanga hakuna na haitotokea mtu kupenda ukubwani. Kwa mfano mimi nikwambie, kwenye watoto wangu hakuna mtoto wangu Simba. Si ushanielewa? Hakuna mtoto wangu Simba. Falsafa yangu kwenye nyumba yangu. Na ndio nyumba nyingi. Kwa mfano mimi baba yangu, si kwetu hakuna Simba. Kwa hiyo mimi mpaka hivi nimekuwa ukubwani kwa sababu baba anaanza kunilea nipo mdogo. Yanga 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 mpaka sasa hivi nakuwa. Kwa sasa hivi mimi naweza kubadilika kwenda Simba? Nitakuwa msaliti tu. Na pili nataka kuambia watu wa Yanga, si watu wa Yanga tuna magrupu yetu. Kuna magrupu yetu, kuna mambo yetu mengi tunayaongea. Huyu hao wanaokuja ukubwani hawawezi kutoa siri zetu za grupu. Hapa ndo maswala mimi ninapokuwa na wasiwasi. Hawajatumwa. Hawajatumwa. Sio tunamkubali kubali mtu tu, tunampokea pokea mtu tu. Tutapokea roba la misumari.
Unazungumziaje hao wengine ambao wako upande wa Simba lakini wanatoa maoni kwamba Yanga ni bora na wamekuwa wakienda uwanjani kwenye jezi, wakienda na jezi za Simba, lakini wao wanaishabikia Young Africans au wanaipongeza Young Africans?
Hii ipo. Bado ipo Simba kama kawaida, unaenda kumwangalia mtani. Simba mwaka 93 inacheza fainali. Mimi nilienda, sio Simba. Wala sikushangilia, nimeenda kuangalia mpira. Hiyo ukatazwi. Ninachokikataa mimi kutoka Simba kuwa shabiki wa Yanga au kuwa mwanachama wa Yanga. Hii haiwezekani. Hii haipo.
Lakini mpira sio uadui.
Simba na Yanga kuna vinasaba. Simba na Yanga kama kabila. Wewe unaweza kukataa kabila lako? Ndio Simba na Yanga. Simba na Yanga kama ukoo. Shamba la bibi siko tunamwagia na mikojo. Yanga juu, Simba chini. Hakuna shabiki wa Simba kwenda Yanga au wa Yanga kwenda Simba. Hakuna mpaka dunia ibadilike. Huyo atakuwa chawa tu.
Wewe utambui hizi jitihada za hao ambao wanahama kuja Young Africans wakiwa wanavaa jezi, lakini pia wakiwa tayari wanatambulika kama wanachama wako wana love na Young Africans kutokana na kile ambacho inaonekana.
Sio moyoni. Wametoka Simba kwa sababu gani? Simba si mbovu? Sawa. Leo Yanga ikiwa mbovu hawezi kurudi kwao. Hakuna mwanaume anaokimbia shida duniani. Hakuna mwanaume anaokimbia shida duniani. Hii naomba nielewe. Kama timu yako mbovu, vumilia. Itakwenda, itajipanga, itarudi kuwa mzuri. Kuhama sio solution. Kwa hiyo huko huku nakohama, sawa? Tajiri yetu si binadamu. Si ushanielewa sijui. Matajiri wa binadamu wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Anaweza leo kuwepo, kesho hayupo. Kesho kaondoka tajiri. Timu imeshuka. Wewe utabaki na sisi? Si utarudi ulikotoka? Anaweza kubaki na sisi? Kama kaihama timu yake mbovu, anakuja huku, si tushaharibikiwa, anaweza kubaki na sisi huyu? Kama kashindwa kuvumilia njaa. Hii haiwezekani na haitowezekana. Na hili nitaongea, ananichukia acha nichukie, hata uninunia acha ninunie. Mimi nitaendelea kuongea. Sikuba Yanga mimi. Yanga mimi, kwa sababu mimi Yanga sawa nimependa mwenyewe. Natoka zangu Mwananyamala, nakaa Mwananyamala kisiwani, nakata kwa mguu Jangwani, naenda kuiangalia Yanga. Mpaka leo hii naweza kujitegemea kufanya kazi yangu, bado napenda Yanga. Hakuna mapenzi ya ukubwani Simba na Yanga. Hili
Neno la mwisho unawaambia nini Watanzania kiujumla katika soka?
kabla neno la mwisho, narudi kwa shirikisho. Hii mipango haifai. Ewa. Kwa nini Simba anapangiwa na timu zenye wachezaji wake hawajatumia vibali? Hili mbona watu wamelinyamazia kimya? Kwanza Tabora, wachezaji vibali havijatimia. Baada ya mechi na Simba usiku saa 6 vibali vimetimia. Wachezaji 7. Tumeenda kuangalia Tabora waliocheza na Simba sio waliocheza na Namungo. Baada ya wachezaji wake kuruhusiwa kucheza. Tumekuja kuona jana wale wachezaji 7 hawajatimia. Mechi na Namungo wale waliahirishiwa kwa sababu wachezaji wao hawajatimia vibali. Mechi ya Namungo. Kwa nini mechi ya Simba hawajaahirishiwa tena? Wamecheza na Simba. Na Namungo kwa sababu gani wameahirishiwa? Na Simba kwa nini wacheze? Alafu jioni usiku imefika wanaambiwa vibali vimeruhusiwa. Kwa hiyo wanawapa favor watu kusudi wakae vizuri, timu yao haipo sawa. Sasa hii haifai. Mtoto akishakuwa chizi, hata umpeleke kwa mganga vipi ataendelea kuwa chizi. Kwa sababu unawakwambia hivyo, wao ndio wanalalamikaga sana. Kwa hiyo hii tunatoa taarifa mapema hii. Wameanza. Baadaye wataki kusikia Yanga sio inabebwa sio nini. Wanabebwa, wanagewa favor. Kusudi timu ionekane, inalazimishwa timu ionekane mzuri. Hila na mashabiki wa Simba nawaambia hii bebano bebano, kuna prisoni. Kuna prisoni. Kuna Yanga Afrika. Kuna Azam. Kuna KMC. Wajiangalie wasije kufukuza walimu.
Unaona anapoteza pointi.
Lazima apoteze timu, hamna kule timu inabebwa bebwa. Timu inapangiwa watu wasiotimia vibali. Wewe niambie timu iliyocheza na Simba, timu gani wachezaji wao wametimia vibali wote wamecheza? Hakuna. Mechi ya Tabora umeiona jana, tunawaona kinaletea Makambo wanafanya balaa lao kule. Mechi ya Simba wamezuiliwa vibali hawana. Tumeona jana wamecheza wachezaji wa ndani tupu, wale wachezaji wa nje hata mmoja hajacheza. Wote vibali havijatimia. Usiku baada ya mechi ya Simba kuisha vibali vimeruhusiwa. Hapa kuna kitu gani? Tunataka fair itembee. Tunataka mpira uchezwe haki bin haki. Anaenda kuchukua ubingwa aonekane ana ubingwa. Na hawa watu wasibebwebwe, washatamba sana kipindi cha usajili. Kama wametamba kipindi cha usajili, timu zitimie tuwaone kweli wapo.
Sio timu wachezaji wao hawajatimia vibali ndio wanacheza na Simba. Wengine na Namungo wanazuiliwa kwa sababu wale wamezuiliwa kucheza na Namungo, vibali havijatimia. Ila na Simba wameruhusiwa. Kuna shida gani TFF? Kuna nini? Langu hilo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.